Kusemwa na Pastor Ali Musa hapo, ile Wathesalonike wa kwanza 5:17, ambapo alisema ombeni bila kukoma. Nami nikashangaa, kumbe kuna uhusiano katika masomo haya. Basi somo la leo linatufundisha nini? Somo la leo linatufundisha kutokukata tamaa, kutokukata tamaa. Ukiangalia katika kile kitabu cha Luka 18, Yesu anatoa mfano wa mwanamke mjane ambaye alikuwa akimrudia yule kadhi. Kadhi ni kama jaji au hakimu ambaye alikuwa ana kesi na adui yake na hakupewa haki yake, lakini kwa sababu ya kumrudia rudia, basi yule kadhi alisema, mimi si mcha Mungu wala sijali watu, lakini nitachoka. Anaona kwamba anaendelea kuchoshwa kwa kurudiwa rudiwa na kuombwa ile haki ambayo alipaswa kuitoa. Je, huyu Mungu ambao anatuambia kwamba twende kwake, tujifunze kwake, tuombe bila kukoma, ambaye anatuita, anatupenda, anatujali, sio kama yule kadhi, atafanyaje kama tukimrudia rudia? Kitabu cha Maombi au Prayer cha Ellen G. White kimeandika pale kwenye ile sura ya kwanza, ile paragrafu ya 3 inasema, omba kisha omba nawe utapokea. Hatuambii kuomba mara moja. Kumbuka, winners are those who they tried and tried again, then finally they did what? They did success. Kwa hiyo usikate tamaa, rudi tena kwa Mungu, omba, usichoke. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tutasoma katika lile fungu la Yakobo 5:16 kama yupo wa kusoma. Yakobo 5:16.
Biblia ina maneno haya: Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Sawa.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana ni mwema. Tumeambiwa kwa faa sana, lakini akaongezea maneno pale mbele, akifanya nini? Akiomba kwa bidii. Kwa hiyo na wewe huenda ni kweli maombi fulani unayaomba, unajitahidi, unamwambia Mungu nisaidie nipate hiki, nisaidie niachane na hiki, labda ni dhambi fulani inakusumbua. Usikate tamaa, usione ya kwamba nimeomba kwa muda mrefu lakini bado sioni majibu. Hapo ndipo utafanyaje? Hautopata ukikata tamaa. Lakini ukitaka kushinda, rudia tena, rudia tena, mrudie Mungu wako. Basi tunapoelekea katika maombi yetu, naomba uwe na moyo mwingine. Kumbuka maneno ya Biblia, kumbuka ahadi za Mungu. Mungu anajali watu. Kumbuka ile hadithi aliyoitoa Yesu ya mwanamke mjane na yule kadhi, ya kwamba kadhi alikuwa hajali watu, lakini kwa sababu ya kurudiwa rudiwa aliamua kumpa haki yake. Je, Mungu wetu ambaye anatupenda atatufanyia nini kama tukiomba na kuomba tena? Basi nipende kuwakaribisha wale walioandaliwa kwa ajili ya maombi, tuelekee katika maombi. Tusimame. Maombi makuu ya siku ya leo ni kuombea wahitaji na waliokata tamaa. Basi unapoomba, kama unamkumbuka ndugu yako, hakikisha unamwombea asikate tamaa, muombee na yule mhitaji, usisahau. Nawe kama unakata tamaa, usisahau kujiombea. Omba ukiwa unaamini. Basi tutaelekea katika maombi. Kumbuka kuomba, kutokukata tamaa. Safari ya mbinguni ni ngumu sana, ila kwa kurudia tena, kurudia tena utapata, nawe utafurahi, utapata raha nafsini mwako. Ubarikiwe.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa kuwa umetupatia baraka wa kuweza kufika katika kambi hili. Tunaomba Bwana ututakase. Lakini pia Bwana, huenda miongoni mwetu kuna mtu ana mzigo ambao umesababisha hadi amekata tamaa.
Tunakuomba Bwana ukamtue. Neema yako na baraka zako zikambatane naye anapougulia. Yamkini kuna changamoto za maisha anapitia, yamkini kuna ugonjwa, yamkini ni masomo. Bwana kamguse, hatimaye katika kukata tamaa kwake kukaishe na akautazame msalaba wako, maana wewe ndio msaada pekee katika maisha yetu. Neema yako ikazidi kuwa nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba uliyezifanya mbingu na nchi, sifa na utukufu vikurudie wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, somo lako limetoka kufundishwa, tunaomba yakawe na maana katika maisha yetu. Lakini kikubwa zaidi, nawaleta kundi la wahitaji mikononi mwako, walinde na kuwasaidia. Kuna wajane, kuna yatima, lakini kuna wagonjwa ambao hawajiwezi. Mkono wako uliogusa nyakati zile, tunaomba ukawaguse na sasa, lakini Roho wako mwema akatawale katika maisha yao. Tumeomba na kuamini utakuwa nasi sasa na hata milele. Amina.